Kinachoendelea Mashariki ya Kati ni kati ya mzozo mkubwa ambao sasa umamia kati ya Hezbollah pamoja na Israeli baada ya vuguvugu ambalo linaendelea kule Gaza. Sasa kundi la Hezbollah limeingilia kati ugomvi huo na kuishambulia Israeli kila kukicha. Sasa utakao utajiuliza kundi la Hezbollah liliundwa vipi? Kundi la Hezbollah limekita mizizi nchini Lebanoni na limejipanga kisiasa na kijeshi. Jukumu lake katika mzozo kati ya Israeli pamoja na kundi la Hamasi katika ukanda wa Gaza linaweza kuongezeka baada ya kifo cha Saheli Aloufi. Saheli Aloufi alikuwa ni naibu kiongozi wa kundi la Hamas na aliuawa kwa shambulio la ndege isiyo na rubani mjini Beirut siku ya Jumanne. Kiongozi huyo alikuwa ni afisa muhimu wa Hamas na hata Hezbollah. Makundi mawili yanaungwa mkono na Irani na ambayo yameorodheshwa na Israeli, Marekani, Ujerumani pamoja na mataifa mengine kadhaa ya Magharibi kuwa ni makundi ya kigaidi. Ingawa hakuna aliyedai kuhusika na shambulio hilo ambalo pia liliwaua maafisa wengine kadhaa wa Hamas. Waziri Mkuu wa Lebanon Najibu Mikati amelitaja shambulio hilo kuwa ni uhalifu mpya wa Israeli na unalenga kuitumbukiza Lebanon katika hatua mpya ya makabiliano. Israeli hadi hivi sasa haijazungumzia chochote juu ya tukio hilo, lakini Mark Regev, mshauri wa waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu, amesema kuwa yeyote aliyefanya shambulio hilo kuilenga Lebanon wala Hezbollah bali ni Hamas. Kifo cha kiongozi wa Hezbollah kinaweza kuwa kilichovuka mpaka kwa Hezbollah, ambapo kiongozi wa kundi hilo la Waislamu katika madhehebu ya Shia Hassani Nasrallah ameapa mara kwa mara kuwa angeishambulia Israeli iwapo jeshi la nchi hiyo litawalenga maafisa wa Palestina nchini Lebanon, jambo ambalo linaibua wasiwasi wa mzozo huo kutanuka katika maeneo mengine ya Mashariki ya Kati. Je, unaifahamu Hezbollah? Hezbollah ni kundi ambalo linafadhiliwa na Irani lenye makao yake nchini Lebanon, ambako pia lilianzishwa. Jina lake linamaanisha chama cha Mungu. Tawi lake la kijeshi lilitajwa mwaka wa 2022 na kituo cha Wilson cha Marekani kuwa ni imara na kitisho kikubwa katika Mashariki ya Kati na hata ulimwenguni. Kiongozi wa kundi hilo Hassani, ambaye amekuwa akijigamba kuwa Hezbollah ina wapiganaji takribani 100,000, lakini makadirio mengine ya wataalamu yameonyesha kuwa idadi hiyo inaweza kuwa ni chini ya hapo. Mbali na harakati za kijeshi, Hezbollah inajihusisha pia na shughuli za kisiasa pamoja na kijamii nchini Lebanon. Kutokana na kwamba theluthi moja ya Walebanoni ni kutoka katika dhehebu la Shia, asilimia 89 ya watu walikuwa na maoni chanya juu ya Hezbollah katika matokeo ya kura za maoni ya mwaka wa 2020. Hata hivyo, Walebanoni wengine wanalipinga kundi hilo wakisema kwamba linaelekeza nchi yao katika hali ya migogoro. Hezbollah iliundwa vipi? Kundi la Hezbollah lilianzishwa mwaka 1982 wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Lebanoni vilivyodumu kwa miaka 15. Mzozo huo ulianza mwaka 1975, ulisababisha jamii mbalimbali za Lebanon wakiwemo Waislamu, Wakristo, watu wa mlengo wa kushoto na wazalendo wa Kiarabu kuzozana. Syria pamoja na makundi yenye silaha ya Wapalestina yalihusika pia wakati huo. Wakati wa Lebanoni wakikabiliana wenyewe kwa wenyewe, vikosi vya Israeli vilivamia kusini mwa Lebanoni mnamo mwaka 1978 na mwaka 1982 ili kuwafurusha wapiganaji wa Kipalestina waliokuwa wakilitumia eneo hilo kama ni kituo cha kupanga mikakati ya kuishambulia Israeli. Baadaye kundi la Waislamu katika dhehebu ya Shia waliamua kupambana na majeshi ya Israeli, nayo Irani kwa kuzingatia fursa ya kujijenga Ushawishi katika ulimwengu wa Kiarabu, ilianza kutoa mafunzo na kuwafadhili wanamgambo hao wapya. Iran imekuwa ikifadhili makundi kadhaa huko Mashariki ya Kati ikiwa ni pamoja na Hamas, Hezbollah na makundi mengine ya wanamgambo nchini Iraq. Hivi karibuni serikali ya Marekani ilikadiria kuwa Iran inatoa ufadhili wa kiasi cha dola milioni 700 kila mwaka kwa kundi la Hezbollah. Ni zipi sera za Hezbollah? Mnamo mwaka 1985 Hezbollah ilitoa ilani ambayo iliorodhesha idadi ya malengo yake ikiwa ni pamoja na kuyaondoa mataifa ya kikoloni ya magharibi nchini Lebanoni na kuisambaratisha dola ya Israeli na utiifu kwa Iran. Sehemu ya sera ya awali ya Hezbollah ilikuwa ikitoa pia wito wa kuwepo utawala wa Kiislamu nchini Lebanoni kwa kuzingatia mitindo ya kidini ya Iran. Lakini baada ya muda kadhaa, malengo ya ndani ya Hezbollah kwa kiasi fulani yalipunguza makali, kwani kundi hilo lilianza kujihusisha zaidi na harakati za kisiasa. Mnamo mwaka wa 2009 Hezbollah ilichapisha ilani mpya iliyokiri kwamba uwepo wa serikali ya Kiislamu haufai kwa nchi ya Lebanon. Mzozo huo ulianza mwaka 1975, ulisababisha jamii mbalimbali za Lebanon wakiwemo Waislamu, Wakristo, watu wa mlengo wa kushoto na wazalendo wa Kiarabu kuzozana. Syria pamoja na makundi yenye silaha ya Wapalestina yalihusika pia wakati huo. Wakati wa Lebanoni wakikabiliana wenyewe kwa wenyewe, vikosi vya Israeli vilivamia kusini mwa Lebanoni mnamo mwaka 1978 na mwaka 1982 ili kuwafurusha wapiganaji wa Kipalestina waliokuwa wakilitumia eneo hilo kama ni kituo cha kupanga mikakati ya kuishambulia Israeli. Baadaye kundi la Waislamu katika dhehebu ya Shia waliamua kupambana na majeshi ya Israeli. Nayo Irani, kwa kuzingatia fursa ya kujijenga ushawishi katika ulimwengu wa Kiarabu, ilianza kutoa mafunzo na kuwafadhili wanamgambo hao wapya. Iran imekuwa ikifadhili makundi kadhaa huko Mashariki ya Kati ikiwa ni pamoja na Hamas, Hezbollah na makundi mengine ya wanamgambo nchini Iraq. Hivi karibuni serikali ya Marekani ilikadiria kuwa Iran inatoa ufadhili wa kiasi cha dola milioni 700 kila mwaka kwa kundi la Hezbollah. Ni zipi sera za Hezbollah? Mnamo mwaka 1985 Hezbollah ilitoa ilani ambayo iliorodhesha idadi ya malengo yake ikiwa ni pamoja na kuyaondoa mataifa ya kikoloni ya magharibi nchini Lebanoni na kuisambaratisha dola ya Israeli na utiifu kwa Iran. Sehemu ya sera ya awali ya Hezbollah ilikuwa ikitoa pia wito wa kuwepo utawala wa Kiislamu nchini Lebanoni kwa kuzingatia mitindo ya kidini ya Iran. Lakini baada ya muda kadhaa, malengo ya ndani ya Hezbollah kwa kiasi fulani yalipunguza makali, kwani kundi hilo lilianza kujihusisha zaidi na harakati za kisiasa. Mnamo mwaka wa 2009 Hezbollah ilichapisha ilani mpya iliyokiri kwamba uwepo wa serikali ya Kiislamu haufai kwa nchi ya Lebanon.